I greet you in the name of our Lord Jesus. Mwathani agocwo. Amen. God bless you. I'm happy to be here and to be studying in your proximity this afternoon. I thank God because of the great week that He has given us. I must say that we are grateful because now we are having electricity in this place, and thus we must make use of it for the glory of God. Also, the 3 days of prayers, now we are having them here in the church. Monday, Tuesday, and Wednesday, from 6 in the morning. If you find your time, you may come here. Uwe na wakati wako wa kujimwaga mbele za Bwana, kuanza siku vizuri, kuanzia saa 12 mpaka saa 2 ya asubuhi. Na kama unaenda mapema kazi, unaweza toka. Ukipata wale ambao watanisupport katika jambo hili, nitafurahi sana. Saa 12 asubuhi mpaka saa 2 asubuhi, hebu tuwe hapa. Amen. Tumekuwa katika msururu wa ujumbe na tumekuwa tukiliendea neno la wakati ambao ni jumbe za Brother William Branham, na jambo hilo ni nzuri sana. Na leo nataka tuingie kidogo katika neno la Mungu, na tutaangalia katika ujumbe mmoja, mbegu haitarithi pamoja na gugu. The seed is not here with the shark. Praise the name of Jesus. Kila wakati ninapoingia katika neno, napenda niseme kile ambao Brother Branham alisema ya kwamba Biblia ndio absolute. The Bible is the absolute. Yeye mwenyewe alijitia kiapo ya kwamba kama akihubiri kitu kingine, ile kile ambao kiko kwa neno la Mungu, basi hicho usikichukue. Amen. Jumbe hizi lazima tukubali kwamba ni nzito, na kwa watu wengi ni nzito sana, mpaka wengi wameingia katika mambo mingi ambayo kabisa hatuelewi. Watu fulani wameingia katika ile polygamy kwa wanawake wengi. Wengi wameteremka pia katika ile mwanguko wa kuabudu sanamu, na bado wanaegemea katika jumbe. Langu moja ni kwamba ukikosa kuelewa ujumbe, rudi kwa andiko, neno la Mungu. Ndugu Branham alichukua jukumu juu ya kile alichohubiri na akasema siku ya mwisho yeye atasimama nacho. Na mimi kama mhudumu sina budi kusimama na kile ambacho ninachohubiri, na kwa hivyo inanipasa nisimame sana na kumtumikia Mungu. Na kama vile neno la Mungu linavyosema, usimtumikie Mungu tu katika roho, mtumikie pia katika akili. When you are worshiping God, usimtumikie katika roho tu, lakini mtumikie pia katika akili. Ni Paulo akiongea kuhusu nabii ya kwamba nikiongea na ndimi za malaika, nikiongea na hizo ndimi, na kama hakuna tafsiri anayesikiza, atawezaje kujibu amina?
Angalia hizi three types of believers. We are now down, tumeenda chini kidogo. Naamini Mungu atanijalia nami nitafanya jinsi apendavyo. Na leo tunaingia katika jumbe huu, the seed is not here with the shark. Na nimekuwa pia nikisikiza jumbe unaoitwa elimu juu ya pepo iliyofundishwa na ndugu William Branham. Jumbe hizi ni nzuri sana, especially unaposikiza moja kwa moja, hautachanganyikiwa. Mara mingi kuchanganyikiwa inaletwa na wenye kutafsiri, lakini moja kwa moja ukilipata neno lile ni nzuri sana. Hebu tuombe. Elohim, Jehovah, Yeshua Adonai, mighty and eternal God, I thank you for your word. I thank you for the message of the hour. I thank you for the messenger. I thank you for he has narrated the journey of the messengers from Paul and even to the seventh messenger. And we are here, my God, and as your servant is referring back to the Apostle Paul, as he's referring back to John, as he's referring back to Peter, mighty Father, we want to refer back to this your servant and believe that you have given us a message that will get us to you. In the mighty name, the name you gave us, Yeshua, Jesus, Messiah, we pray, believing and trusting. I pray that I'm going to be a vessel. Let me not speak of my own. From you, my Lord, I pray that you give me, and I'll be very happy to give to your people. In the mighty name, the name you gave us, Jesus, I pray, believing and trusting. Amen. The seed is not here with the shark. You remember the message? Two seeds from the beginning. And the messenger, the seventh messenger, and his work is one to get us back to our fathers. Praise the name of Jesus. So when we are referring to the messenger, we are going back to the fathers. In the beginning, God created the heavens and earth. Yes, we are going back there. Now, we are going back to the beginning, to the creation of God. And we are seeing God creating man in his image. He was he, male and female. As I said last time, I don't understand or I don't know how he was a he and a she by the same time. But the Word of God reveals to us that in verses 3 is where, in chapter 3, is where there was seen a need that man should not remain alone. And that is where the rib was removed and God had Adam sleep, that deep sleep, that big operation where Eve was separated from Adam. Now, after being separated, Eve, the word of God says that the sower went to sow. The sower went to sow. He sowed good seed into his garden. Praise the name of Jesus. And you know something? You know something?
The earth is also referred as a she. Our country, Kenya, is also referred as a she. The Lord spoke and said, the garden is the world, and the sower is the Son of Man, and he is the one who sowed the good seed. And when people went to sleep, the word of God says, the wicked one came with a bad seed and sowed in the same garden. And before the Lord was speaking these things, he went back to the work, he went back to the beginning, and he said to his disciples, "I will open my mouth and speak in parables, things which are hidden since the foundation of the world." Akasema, "Nitafungua kinywa changu niseme mambo yaliyofungwa, yaliyofichwa tangu zamani." Hiyo ni Mathayo mlango wa 13. Na katika mlango wa 7, kitabu cha Ufunuo 7, katika mlango wa 16, 11, kitabu cha Ufunuo 7, maandiko inasema ya kwamba siri za Mungu zitafunuliwa. Na ni nani atakayezifunua? Ni yule malaika wa saba. Na umuhimu wa kufunuliwa kwa siri za Mungu, siri za Mungu ni kitu gani? Umuhimu wa kufunuliwa kwa siri za Mungu ni kumwandaa bibi harusi. Na katika kitabu cha Wakorintho, maandiko yanasema ya kwamba kwa sababu Mungu si Mungu wa machafuko. God is not a God of confusion. You are not going to be married to a person who you don't know. Hautaolewa yule mtu ambaye haujui, mpaka uolewe kwa yule unamjua. Ndio manake ndoa zetu za sasa, our marriage today, they type the marriage of Christ. Somehow, where you find the bride comes and he's covered with a veil, then the bride, bwana harusi anaambiwa sasa, "Funua bibi, reveal your wife." The importance of the seventh messenger is one, to take us back to the beginning. The Lord your God, the Lord is one. And two, to have the secrets of God revealed. And by this now, we are able to know that there were two seeds from the beginning. The one was the seed of God, which was planted by the Son of Man, which was planted by the Son of God. And the second was the seed of the wicked one, which was planted at night when people were sleeping, and the one who sowed it is the devil. And the garden is the world. Praise the name of Jesus. The woman, the work of the woman is to receive the seed. He is likened with the earth. The work of the earth is to receive the seed. And after it have received the seed, then the rain comes. And when the rain comes, the seed will come out. And in the book of Hebrews, chapter number 7, verses, in the book of Hebrews, chapter number 6, verses 7, the word of God says, "For the earth which drinks in the rain that often comes upon it and bears herb useful for those by whom it is cultivated, receives blessing from God. But if it bears thorns," verses 8, Rejected and near to be cast, whose end is to be burned. Ya kwamba dunia inayoipokea mvua ile ile, mvua ile ile ikitoa michongoma, ikitoa miiba, basi itafanywa nini? Ila kukataliwa. Na ujumbe wetu asubuhi ya leo, kanisa lazima life. The church must die. Praise the Lord Jesus. And before I enter into the message, I would want you to see these three seeds. Ningependa uone mbegu tatu. Mbegu moja ambao ni mbegu ya Mungu iliyopandwa na mwana wa Mungu katika dunia. Mbegu ya pili ni mbegu ya shetani iliyopandwa na shetani katika dunia. Na mbegu ya tatu ni mbegu ya Mungu iliyopandwa katika mchanga mbaya. Mbegu ya Ngai, mbegu ya Mungu iliyopandwa na Mungu katika mchanga, iliyopandwa na mwana wa Mungu katika mchanga mzuri. Yule mwanamke mpenzi, kipenzi cha Adamu, alichokiona akasema, huyu sasa ni fupa la mafupa yangu, hataitwa tena, ataitwa mwanamke, ataitwa Isha. Hiyo ndio lugha ya Kiebrania, Isha. Isha ni mwanamke. Akampa jina la kipenzi. Mbegu nzuri akapanda katika huyu mwanamke. Praise the Lord Jesus. Lakini yule mwovu ambaye alikuwa mtu wa shambani, nafikiri kwa mawazo yangu hapo, alikuwa ni mtu wa shamba, wa kulima kwa shamba. Alikaa katika shamba, alikuwa hapo, he was like a house boy. Alikuwa kama mtu wa shambani. Kazi yake ilikuwa to tend the garden, pengine kukamua ng'ombe, pengine kukata ukuta. Alikuwa na jina nzuri, Shetani. Alikuwa anajua kucheza kinanda, na pengine wakati mwingine angecheza kinanda. Na Hawa ambaye alikuwa kipenzi cha Adamu alipenda wakati mwingine kutembea shambani, aangalie huyu shetani vile anafanya kazi. Akiuliza shetani, uliangalia ile miti? Ulikata ile nini? Ulifanya hii? Ulifanya hii? Na wakawa wamezoeana sana kiasi ya kwamba yule mtu wa shamba ambaye alikuwa kazi yake ni shamba akaona dosho la Adamu, akalitamani lile dosho la Adamu, na mbegu ikapandwa ingine, ikapandwa mbegu ingine. Mwanamke ndiye shamba la kuipokea ile mbegu ya Mungu, lakini hata hivyo akapokea mbegu ingine tena Kukawa na mbegu mbili tangu mwanzo. Mbegu ingine tanayo tena, mfano wake ni yule Hajiri ambaye bado alikuwa mwanamke, alikuwa amekuja kufanya kazi katika nyumba ya Sara, na wakati alipokuwa nyumbani humo kukawa na shida, Sara hazai. Sara akamchukua yule mjakazi akampeana kwa yule bwana yake, akamwambia umchukue upate mtoto naye upate mrithi. Hiyo nayo ni njia ya mwanadamu, anawacha njia ya Mungu ambao kuna ile kuvumilia, ambao kuna yale matunda tisa ya Roho, anaenda katika njia ya kujitafutia, anapanda mbegu ya Mungu hapo, na mbegu ile inakuwa ya kuteseka, inakuwa ya kukataliwa. Mbegu hizi tatu kwenye shamba la Mungu. Lakini leo naomba niweze kuinenea ile mbegu ya kwanza ambayo ndiyo mbegu iliyokusudiwa na Mungu, iliyokuwa katika kusudi la mapenzi ya Mungu. Praise the name of Jesus. Na leo nataka kusema hivi ya kwamba mwili wako ndio ile gugu, lakini ndani ya huo mwili iko mbegu, na hiyo mbegu haiwezi dhihirishwa lisipokufa lile gugu. Sijui jinsi nzuri ya kuelezea jambo hili, lakini angalia, unapotoka na mbegu ya mahindi na kuipanda kwenye shamba, huwezi ukaingia kuvuna ati kwa sababu umeona imemea. Lakini ikimea unafurahi kwa sababu mahindi zako zimemea, mbegu yako imetokelezea. Unaenda unaipalilia kwenye shamba, unafanya kazi ya bidii kama mkulima, nayo mahindi yako inaendelea vizuri. Inafika mahali inatoa lile sike lake la juu, sijui linaitwaje kwa Kiswahili. Ukiona linaanza kutoa hilo sike ambayo ndio maua yake, unafurahi, unaanza kusema mbembe ciakwa nĩ ciambĩrĩria gũthuka, and you are very happy, lakini bado huwezi ingia kuvuna, bado hauwezi ukaingia kuvuna. Inaendelea kidogo, unaona ile mahindi imebeba sasa mtoto, unaona sasa yule mtoto sasa ameonekana. Unaendelea katika magoti ukiomba Mungu akuongezee mvua ili mahindi yako iweze kukua na kuwa. My brother, my sister, lakini mpaka ile jani lake lile mufefe, mpaka wakati ile mufefe itakauka, mpaka huo umekauka kabisa, ndio utaenda kuangalia kile kilicho ndani. Na ule mufefe ndio kanisa ambao linatokelezea kidogo, na wewe utafurahi. Lakini elewa ndugu, elewa dada yangu, ya kwamba mvua ile ile, ile ile mvua ambayo inaikuza ile mahindi Hiyo hiyo mvua ambayo inayakuza magugu yaliyo kwenye shamba, na magugu yenyewe yanafurahia mvua zaidi, ila wewe mkulima hauwezi ukaomba Mungu awache kunyeshesha mvua kwa sababu unataka hiyo mvua kwa ajili ya mahindi yako. Ukisema nitaenda kwa shamba na mimi nitaenda ning'oe hizo magugu, nitaenda nifyeke zote nizitoe, lakini naye Bwana mwenye shamba anasema wachana nazo mpaka siku ya mwisho. Siku ya mwisho ni gani? Itakuwa siku hilo ambao kanisa litakuwa limekufa, limekauka. Wakati kanisa litakuwa limekauka, haliko tena. Jaribu kutafuta waaminio, hawako tena. Jaribu kutafuta kitu kile ambacho kilikuwa kinakufurahisha, hakiko tena, kimekauka. Wakati huo ndipo mwana wa Adamu atakapotokea na ule upinde wenye kuvuna, atakapotokea na ile kivuno, ili aweze kuangalia kazi iliyofanywa ndani. Praise the name of Jesus. Mwili wako lazima uteswe, lazima uteswe ili Kristo aweze kujidhihirisha. Mwili wa Kristo ni kanisa. Oh my. Lazima liteswe, lakini katika dunia lazima kutokee kila namna ya michongoma, lazima kitokee kila namna ya miimba, lazima kitokee kila namna ya uigizaji, mpaka iwe ni ngumu sana kutofautisha iliyo ya kweli na isiyo ya kweli. Na mtumishi wa Mungu Nabii Branham anasema wako hapa kwetu, wako hapa kwa ujumbe, wako miongoni mwetu, na ni watatu. Mmoja wao ni mwaminio, ile mbegu halisi aliyepandwa kwa kusudi la Mungu. Ya pili ni mwaminio wa kujifanya, is a make believer. Lazima apitie wakati wa kuteswa baada ya unyakuo, wakati magugu yatakuwa yakichomwa, lazima awe ndani ya huo moto, kwa sababu ni mbegu, lakini ilipandwa kwa mchanga mbaya, ilipandwa pasipopaswa, ilipandwa vibaya. Na ya tatu nayo ni gani? Ya tatu ni ile mbegu ya shetani ambayo ilipandwa ndani ya yule mpenzi kipenzi cha Adamu. Ile mbegu ya shetani ambayo ilipandwa ndani ya kipenzi cha Adamu. That's a non-believer. It can't be. It can't get to heaven. It can't get to rapture. It can't get the baptism of the Holy Spirit. Although it is going to drink the same water. But understand, my brother. Elewa ndugu yangu, kuna tofauti ya kukunywa maji na kumwagiliwa maji. Yes. Oh my. Mtu mwenye amemwagiliwa maji, ushuhuda umejaa kila mahali ya kwamba huyo mtu amelowa, huyo mtu amelowa. Lakini kama ako na upungufu wa maji ndani ya mwili wake, maji aliyolowa hayawezi kumsaidia chochote.
Lakini mtu aliyeyakunywa maji, yeye ni mtu mtulivu sana, ako nayo amani nyingi sana. Ukitaka kujua ako sawa, tazama mwenendo wake, angalia jinsi anavyolima kazi, angalia anavyochapa kazi, angalia vile anavyosimama, kwa sababu maji yako ndani na sio juu. Lakini maji yaliyo juu yanaleta kelele nyingi za kiroho. Maji yaliyo juu yanawafanya watu waseme haya, wameokoka, lakini angalia matendo yao, angalia zile nguo wanazovaa ziko na maswali, angalia zile shuhuda wanazoshuhudiwa ni baya, ni gugu ndani ya shamba. Praise the name of Jesus. Angalia hizi mbegu mbili, zote ziko kwenye shamba moja. Moja ni ile tunaweza sema ile ni chongoma, ile inatoa chongoma zile za kuchoma choma. Mvua inaponyesha kanaweza kujionyesha kwa haraka na vizuri. Na watu watasema na hilo shamba ni nono, lakini angalia ile boga nzuri inajikusanya, inajiweka vizuri. Lakini elewa ndugu yangu, kule kufa kwa ule mwili ndio kutaleta unyakuo. But understand my brother, lile gugu halitatenganishwa na mbegu, litachomwa pamoja na mbegu. Mighty and everlasting God, I pray that you bless your people. Let your Holy Spirit fill them. Tujaze na Roho wako Mtakatifu. Tukitembea Baba Yesu, Roho Mtakatifu. Tukiwa kazini, Roho Mtakatifu. Tuweze kuwapenda wasiopendeka. Roho wako peke yake ndiye atatusaidia tuweze kuwapenda wasiopendeka. Sisi hatuwezi, Mungu wetu. Watu wengi wananena mambo mabaya kutuhusu. Hatutaki kutoka kupigana nao kwa sababu hatuna silaha zozote. Tunaomba Roho wa Mungu utupiganie vita hivi tuweze kuupata ushindi wako. Tunaombea watoto wetu ushindi masomoni, tunaomba ushindi nyumbani, tunaomba ushindi kila mahali. Kemea yule shetani pepo ambaye ananyemelea kidogo kidogo na kutuondolea tabia za kiungu. Tujaze na Roho wako Mtakatifu, tujalie tukuvae wewe, tujalie tukuishi wewe, kwa jina hilo ulilotupatia Yesu tunaomba na kuamini, amen.